Mpendwa Mkristo, yote niliyofanya mpaka sasa hivi ni kukupatia mwongozo katika kusoma kitabu cha waraka wa Waebrania. Na sasa tumefika sura ya 13 haya, na tutasoma haya kwanza mpaka ya 19, ambapo mwandishi wa waraka huu kwa Waebrania anaandika jinsi ya kumpendeza Mungu. Tusome. Endeleeni kupendana kindugu. Msisahau kuwakaribisha wageni, maana kwa kufanya hivyo watu wengine walipata kuwakaribisha malaika bila kujua. Wakumbukeni wale waliofungwa, kana kwamba mmefungwa pamoja nao. Wakumbukeni wale wanaoteseka, kana kwamba nanyi mnateseka kama wao. Ndoa inapaswa kuheshimiwa na watu wote, na haki zake zitekelezwe kwa uaminifu. Mungu atawahukumu waasherati na wazinzi. Msio watu wa kupenda fedha. Toshekeni na vile vitu mlivyo navyo. Mungu mwenyewe amesema, sitakuacha kamwe wala sitakutupa. Ndiyo maana tunathubutu na kusema, Bwana ndiye msaada wangu, sitaogopa. Binadamu atanifanya nini? Wakumbukeni viongozi wenu waliowatangazia neno la Mungu. Fikirini juu ya mwenendo wao, mkaiga imani yao. Yesu Kristo ni yule yule jana, leo na milele. Msipeperushe huku na huku kwa mafundisho tofauti ya kigeni. Neema ya Mungu ndiyo inayoimarisha roho zetu, na wala si masharti juu ya chakula. Masharti hayo ya kumsaidia kamwe mtu yeyote aliyeyafuata. Sisi tunayo madhabahu ambayo wale wanaotumikia bado katika hema la Wayahudi hawana haki ya kula vitu vyake. Kwani mkuu wa Kiyahudi huleta damu ya wanyama katika mahali patakatifu na kuitoa dhabihu kwa ajili ya dhambi. Lakini nyama za hao wanyama huteketezwa nje ya kambi. Ndiyo maana Yesu pia, kusudi apate kuwatakasa watu kwa damu yake mwenyewe, aliteswa na kufa nje ya mji. Basi tumwendee huko nje ya kambi, tukajitwike laana yake. Maana hapa duniani hatuna mji wa kudumu, lakini tunautafuta ule unaokuja. Basi kwa njia ya Yesu tumtolee Mungu dhabihu ya sifa daima, yaani sifa zinazotolewa na midomo inayoliungama jina lake. Msisahau kutenda mema na kusaidiana, maana hizi ndizo dhabihu zinazompendeza Mungu. Watiini viongozi wenu na kushika amri zao. Wao huchunga roho zenu usiku na mchana, na watatoa ripoti ya utumishi wao mbele ya Mungu. Kama mkiwatii, watafanya kazi zao kwa furaha, la sivyo watazifanya kwa huzuni. Na hiyo haitakuwa na faida kwenu. Mtuombee na sisi tuna hakika kwamba tunayo dhamiri safi, maana tunataka kufanya hilo sawa daima. Na wasihi sana mniombee ili Mungu anirudishe kwenu upesi iwezekanavyo. Ni sehemu ya maandiko matakatifu sura ya 13 haya ya kwanza mpaka ya 19, ambapo mwandishi kwa Waebrania anaandika jinsi ya kumpendeza Mungu.